Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Kajala. Kajala Masanja bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana aliweza kuandika ujumbe fulani hivi, lakini watu hawakuelewa ana maana gani. Watu hawakuelewa anamaanisha nini kuandika yale maneno. Kajala ni mtu ambaye siku hizi huwa anaandika vijembe, anaandika vimaneno, lakini ni ngumu sana kuelewa ana maana gani hadi uangalie kwa jicho la tatu ndio utajua alikuwa anamaanisha nini. Kajala Masanja yuko vizuri sasa hivi akiwa na trendi kwa kuwa mwanamke ambaye ameamua kumzawadia mtoto wake gari, ameamua kumnunulia gari mtoto wake na sasa hivi Paula atakuwa anadunda mtaani na chuma chake. Mambo ni mazuri, mambo ni burudani kwelikweli, pesa ipo, japokuwa watu wanasema kwamba hiyo pesa akamwibia Konde Boy, ndo zile ambazo alikuwa anachukua kwa Harmonize. Shida watu wanasema kama sio shida zake. Kajala bana, siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye story aliweza kuandika ujumbe huu, unasema kwamba siku zote ngariba huwa haogopi mkojo. Kwa watu ambao hawajui Kiswahili, ngariba ni mtu ambaye huwa anatahili watu wanaume. Sasa nakwambia kwa sababu unajua unaweza kwenda kumtahili mtu alafu mwisho wa siku akakojolea. Sasa ngariba huwa haogopi mkojo. Sasa watu wakataka kujua hili neno kamaanisha nini? Kamaanisha nini kwamba ngariba haogopi mkojo? Juma Lokole akaja akasema kwamba habari ndo hiyo tajiri, tajiri yangu, habari ndo hiyo. Siku zote usiogope majungu, usiogope kutukanwa. Kwa unapoamua kuingia sehemu, ingia mazima mazima. Kwamba huenda Kajala yeye anapotaka kuingia sehemu huwa haogopi kama watu wanasema nini. Akiamua kufanya kitu huwa haogopi watu wanasema nini. Aliamua kurudi kwa Harmonize, hakuogopa watu watanisema nini, watanitukana, watasema nini. Kila yani mimi ninachoangalia ni maisha yangu, na akafanya hivyo. Kwa hiyo akawa amejipeleka moja kwa moja. Lakini leo hii tena yupo single, kashatoka kwa Harmonize. Kwa hiyo yeye sio shida zake, yeye anachokiangalia kikubwa ni furaha yake. Mimi naamua kuishi hivi, kwa hiyo siogopi chochote kitakachotokea mbele yangu, anaamua kufanya. Kwa hiyo ndo maana ya kwamba siku zote ngariba haogopi mkojo. Huyo akasema kwamba hapo Kajala anateseka sana, kuachwa inauma sana, kuachwa kunaumiza ninyi. Juma, acha kumpa moyo, unajua anajua na tunajua eh? Unajua anajua na tunajua Kajala kumove on kwa Konde itabaki story tu. Kwanza akiona video mpya ya wote mchana anatoa meno, usiku kujifunika machozi. I wish I say, mimi namuonea huruma sana, anapitia magumu mno. Wasema sawa, ila umeachwa ngariba, usiogopa mkojo, ila umeachwa. Kuachwa kunauma nyie, dada anateseka sana, pole bibie, ila ndio ujue kuwa ex harudiwi. Wanasayansi wenyewe walishindwa kupata huyo ex. Mimi niko pale na Fedha Case Konde, tuna enjoy, tunakula popcorn. Wasema ndio kaachwa bibie, pole sana jamani. This time kapigwa na kitu kizito haswa. Lakini Juma ulisema humjui huyu dada, saa inakuwaje? Yaani huyu dada akagoma ku move on, anateseka, atamaliza methali na nahau pia zote, lakini ameshaachwa. Sio kwamba ila kuachwa kunauma, sio kwa hayo maumivu da. Quickly recover kipenzi chetu, kwani Kajala na Konde wameachana, ndo kwanza naingia Insta after 6 months. Naombeni mnipe taarifa vizuri. Wasema huyu siku hizi anajiongelesha kila siku vimisemo, anahisi atapata faraja, lakini anateseka sana. Kusema kweli tu Harmonize didn't love Kajala, ilikuwa ni show off kuwa I can win her, na Harmonize akajua kabisa kwamba kumbe mwanamke hata kama umemkosea kiasi gani anaweza kukusamehe kwa kitu kidogo, na Harmonize alipogundua hicho kitu akaamua kumwacha tena. Wasema kwamba ila Kajala anajikaza, mimi mwenzako nilihalisha mwezi mzima nilivyoachwa, ila sasa hivi niko ngangari imara, nimeshazoea mapenzi magumu. Yani namaanisha tukaze tu, hakuna tamthilia, tungo, semi na hau, tujikaze tu hivyo hivyo, hata kama ghafla kama chafya. Haogopi na sio haogopi.
Wasema kashaachwa ajipe moyo tu, huyu naye si atulie tu jamani, vijembe vya nini? Kama ka move on aendelee ku move on na sio kila siku maneno maneno. Wasema nilitaka kurudi kwa ex wangu, ila nikiona Kajala alivyo sasa hivi kamoyo kanazidi kurudi nyuma kabisa. Ukiachwa achika, ukipenda pita na renji, safirisha kijijini kwenu. Wewe ni choko. Huyu naye atulie, wenzake tumeachwa kisa tu usingizi na tunaenjoy na anaumia mapenzi ni konyo kweli kweli, aende akafilie mbele huko. Konde Gang for life. Wasema mamake angeogopa sasa hivi asingeandika huo ujumbe, asingilie uumbaji wa Mungu, aendelee kupambana hali yake. Wasema kwani mkojo ama zilikuwa ni nani za Harmonize? Wasema kusema ukweli, Hamo hakuwahi kumpenda huyu mwanamke, kichwa yake imepata moto zaidi ya pasi. Wasema kwamba huyo shoga yako siku hizi ikawa na mafumbo, itakuwa limemkuta jambo sio bure. Juma anajikaza sana kuonyesha yuko sawa, lakini ukweli ni kwamba hayuko sawa huyu mwanamke. Wasema tajiri ya Mboko hapo asubirie kuja kunaiwa na kina Msami, maana tayari Konde Boy hana muda naye tena. Wasema ila Konde kafanya magazi juto, mwanzo aliachwa yeye, saizi ameacha, ila Kajala aone utamu wa kuachwa, mapenzi ni hatari kweli kweli. Wanasema kwamba kashagongwa, lakini atulie atulie tu, akitulize. Harmonize hana habari naye. Mikojo tumeizoea, yani kuloa tu. Mtoto akatoka ameloa ameloa, amenyeshewa na mvua, bora kujipenda mwenyewe kwa kweli. Kwa kweli Makonde kafukunyua Kajala hadi basi amejua na misemo ya Kimakonde. Ngariba haogopi mkojo jomba. Kweli ulijua kumnyosha Ngariba. Ngariba ongeagi na anaogopaga huo mkojo. Walikuwa wanasema Harmonize anatembea na nyota ya kwako, sasa hivi wapi sasa jamani? Mbona wewe ndo unaweweseka, wewe ndo unateseka, unateseka kabisa na Konde Boy. Pole yako maskini ya Mungu, uliyataka mwenyewe, uliyataka mwenyewe. Pole, utakuwa sawa, quick recover, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu bwana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini mtandao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kujiakisha taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Chao.